Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Na ndio mimi ninasema nikiwa hapa Busia, tumeungana na Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa. Tumeungana na Omwami Moses Wetangula yuko hapa. Tumeungana na jeshi ikiwemo Ababu Namwamba Smart yuko hapa. Tumeungana na ndugu yetu Mheshimiwa Sakwa Bunyasi yuko hapa. Na tumesema hivi, priority yetu namba moja ni kubadilisha uchumi ili tuweze kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Watu wa Busia, mnakubaliana na sisi? Tupange uchumi kwanza, tuweke pesa kwanza kwa mfuko. Na ndio mimi nataka niwatangazie hivi tukiwa hapa Busia. Sisi kama Kenya Kwanza tunasema hivi, ajenda yetu namba moja ile ambayo itaweka pesa kwa mfuko ya wananchi, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Priority number one. Mimi nataka niwaulize watu wa Busia. Nataka niwaulize. Saa ile iko watu wanaajiriwa kwa hii kiwanja ya polisi, watu wangapi wanaajiriwa? Si ni watu tano nne? Saa ile wanaajiri ya prison watu wangapi wanaajiriwa? Si ni watatu wanne? Kenya hii tuko na vijana milioni 4 ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, hawana ajira. Ndio tumesema ajenda yetu ya kwanza sio kubadilisha katiba tugawane vyeo kama viongozi, hapana. Ajenda ya kwanza tupange vile vijana wetu wa Kenya watapata ajira kwanza, na ndio tumesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Watu wa Busia, mimi nataka niwaulize nyinyi, mnasema mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, tupange vyeo ya viongozi. Tupange vyeo ya viongozi ama tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Tupange ya viongozi ama ya hawa vijana kwanza? Vyeo ya viongozi ama ajira ya vijana? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza, ndio waweke pesa kwa mfuko, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu. Hebu nione wale wanasema tupange mambo ya vijana kwanza katika Busia. Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Tumekubaliana? Tunasema kazi ni nini? Unajua wewe mtu ya Busia, wacha nikwambie. Tuko na watu kule Nairobi wako na kiburi mingi. Wakiona wewe mtu ya bodaboda wanafikiri wewe ni mwizi. Ndio unasikia mtu mmoja amelete mhalifu mmoja wa bodaboda kule Nairobi, wanasema bodaboda wote wafungwe. Unaona hiyo ni ujinga. Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Na ndio tunasema kazi ni kazi, muwache madharau, kazi ni kazi. Hata kama mwananchi ako na biashara yake ndogo, hiyo ni biashara inalisha watoto wake. Ni jukumu letu kama serikali kupanga ili biashara ya mwananchi ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio mimi nataka nisimame hapa niwaambie, sawa sawa, matatizo ya biashara ya hawa watu wa chini, mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk na saloon na mtu anatengeneza viatu, matatizo yao ni kwamba hawana pesa ya kuinua biashara yao. Hawawezi kwenda kwa bank, hawana title deed, hawana malogbook, hawajulikani huko kwa benki. Ati mahali mtu mdogo anaweza kukopa pesa ati ni kwa Fuliza na kwa Shylock. Mimi nataka niulize nyinyi, si Fuliza imehangaisha watu wengi hapa Busia? Hata hapa kwa hii mkutano tukisema ile mtu amewekwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza, hebu weka mkono juu. Si unaona sasa hii balaa yote hii jameni? Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nataka niwatangazie nikisimama hapa. Sawa sawa. Mimi ninasema hivi, kwa sababu mwananchi wa chini hajatambulika, nimesema ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza, akiwemo Musalia, akiwemo Weta na akiwemo Ababu na akiwemo Bunyasi, tumesema Tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Wewe mama mboga na boda, na wewe mtu ya kiosk, tunaweka pesa bilioni 50, pesa ya serikali. Na huwezi kwenda kutafuta Nairobi, huwezi kwenda kwa county, huwezi kwenda kwa constituency. Tutalete hiyo pesa mpaka ifike kwa wodi yako. Wewe upatane na pesa ya kuinua biashara yako kwa wodi yako. Nyinyi mnanisikia? Sikizeni niwaambie story. Mimi nimefanya harambee nyingi sana Kenya. Nimefanya harambee ya boda, nimefanya harambee ya kina mama, mpaka jamaa wengine wanalalamika, wanasema oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui anatoa wapi pesa. Sijui amepatia mama mboga sijui milioni 2. Sijui amepatia boda boda sijui milioni 2. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi wacheni kiburi nani. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Wawache kiburi. Ama ni aje? Kwani Kenya hii ni ya watu wachache peke yao? Mimi nataka niwaulize, wewe mtu ya Busia unanisikia? Kama sisi kama serikali tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote? Watu wawache bwana, wawache kabisa. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka nitangaze tena wasikie vizuri, kwa sababu unajua wanafikiria kwamba tunasema mambo. Mimi nasimama hapa Busia, nasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wewe mtu wa chini, mfanyibiashara, bodaboda na makanga na wale wengine, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya watu wa chini. Tunaelewana jameni? Busia tumeelewana? Tutatembea pamoja. Mimi nataka niseme jambo la mwisho. Tumesema hivi kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Ngojeni vijana, ngojeni, ngojeni. Huyo boss, huyo muungwana ataongea, ngojeni. Kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Sawa sawa. Tumesema ya kwamba mwaka huu kabla ya Disemba kuna wananchi wengi hawawezi kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa namna gani madeni ya hospitali. Watu wengi wanagonjeka nyumbani mpaka wanakufa kwa sababu hawawezi kwenda hospitalini. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Busia kwa sababu ndio mpango wetu kama Kenya Kwanza. Tunasema kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya, wewe mtu ya Busia, kila Mkenya utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Tutapunguza gharama kwa watu wa chini, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Busia? Mnanielewa? Unajua kuna majamaa wengine watawaambia ati oh, ati hiyo William Ruto anasema na Kenya Kwanza si ukweli. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5?